Mmoja kati ya msanii ambaye hana kinyongo na msanii yoyote yule, basi Harmonize. Harmonize alikuwa kibana sana kule WCB, kipindi ambacho alikuwa anashindwa sana kuwasaidia wasanii chipkizi, lakini sasa Harmonize yuko free na yuko na record label yake ya Kondegang. Kila mtu anafahamu kwamba siku ya jana msanii Ali Kiba aliweza kuachia albamu yake inayojulikana kwa jina la Only One King. Albamu hiyo imezidi kufanya poa sana katika platform tofauti tofauti, kama Apple Music ambayo imeshika namba 1. Sasa kitu ambacho watu wengi hawakuweza kukitegemea ni baada ya msanii Harmonize kushare cover ya albamu ya Ali Kiba na kuandika High Tune, yani mziki mnene. Jambo hili limekuwa kubwa sana na upendo kwa wasanii wa Bongo, ambapo Diamond Platnumz ameweza kuisusia albamu hiyo, Rayvanny na WCB kwa ujumla. Harmonize amesema kwamba jambo lake ni kuendelea au kuona mziki wa Tanzania unazidi kuwa mkubwa na kuvuka mipaka ya Tanzania. Wenzetu wa Nigeria wamekuwa wakisapotiana sana katika kazi zao, ndio maana wanafika na wanakuwa kubwa sana. Ikiwa ni mfuatiliaji wa mziki wa Bongo Flava, una maoni gani kwa kile ambacho Harmonize amekisema? Drop comment yako chini. Thank you.